Kufuatia kuruhusiwa shughuli zote kuendelea kufanyika kikawaida ifikapo Juni 29, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Riziki Pembe Juma ametoa miongozo kwa viongozi wa shule zote za maandalizi, msingi na sekondari ili kujikinga na ugonjwa wa COVID-19, huku akiwataka kuweka idadi ya wanafunzi wasiozidi 40 kwa kila darasa.
Tumepanga siku zote kutumika kuanzia Jumatatu hadi Jumapili, na lengo lake ni kuhakikisha kwamba tunamaliza muhtasari, lakini vile vile tumejipanga kuhakikisha kwamba walimu wetu wanatumia muda wa ziada, kwa maana kwamba masaa ya kusoma yanaweza yakazidi, na yanazidi kwa ajili ya kuona kwamba zile topics ambazo zilipitwa basi nazo pia zinaweza kupatikana, walimu wanaweza kuzimaliza kama ambavyo imepangwa. Na vile vile tumezungumza kwamba hakutakuwa na mapumziko, kwa maana ya kwamba skuli hazitafungwa labda kwa siku za sikukuu tu.
Azamnews imezungumza na baadhi ya wazazi juu ya utaratibu uliowekwa na wizara, ikiwemo kuwataka wanafunzi kwenda shule kwa siku zote za wiki.
Kauli hii ya kwamba skuli watakuwa mpaka Jumamosi na Jumapili, kidogo serikali ingeangalia kwa upande mwingine, kwa sababu kuna masomo mengine kama madrasa tu. Kwa hiyo wanafunzi watakosa kwenda vyuoni na elimu vizuri, wapate elimu ya dini na dunia.
Tunauomba uongozi wa skuli zetu kuweka utaratibu mzuri, ikiwemo watoto wakifika maskuli wanawe mikono, wazingatie masafa baina ya mtu na mtu ili kuendelea kujikinga na ugonjwa huu na usiendelee kuwepo milele na milele.
Waziri Pembe amewataka viongozi wa shule hizo kuhakikisha wanaimarisha mazingira ya usafi katika maeneo yote ya shule ili mapambano dhidi ya COVID-19 yaendelee. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.